Na familia yake wanahamia Morocco. Sio yeye tu, Azizi na familia yake.
Kasema lakini na familia.
Kwa hiyo kambi inahama bwana.
Kasema na familia.
Azizi hawezi kuacha familia yake bwana. Yaani Azizi amwache Mobetto Dar es Salaam na atampikia.
Eh. Atakuwa anasafiri mara moja moja.
Lazima safiri na familia yake na watoto wote.
Atakuwa anasafiri mara moja moja.
Yaani sio tu na Mobetto, na watoto wote aliowakuta.
Watoto gani wa anasafiri na Mobetto tu basi. Watoto wa Mobetto tena. Kwa hiyo sasa bwana Azizi na za kwamba anatimka kweli Morocco.
Sasa unauliza.
Anatimka kweli Morocco. Mmoja kache, hiyo sio cheka kitoto. Wewe mtoto wa usicheke sana. Eh?
Ila alisema Azizi kiboko Azizi.
Anatimka?
Unajua Azizi ameoa, amekuja kuoa Dar es Salaam.
Eh.
Na Azizi wa msimu uliopita sio Azizi huyu wa sasa. Mimi nashangaa hata sema Wydad naye wamefulia sana wale. Wydad sio timu
Wydad unaniliwa ameingia hapo miguu yote tena.
nani?
Farabati.
Wewe niambie tu Wydad wameenda msimu huu kwenye ligi namna ambavyo wana struggle, si ndio? Wydad wanaiangalia Tanzania kama ndio sehemu kwenda kupata wachezaji. Wamemkosa Mzize, wakimbia kwa mwalimu. Leo hii ukijaribu kumwangalia Stephane Aziz Ki kwa namna ambavyo anamalizia msimu akiwa Yanga Afrika, sio Aziz Ki ambaye tulimuona msimu uliopita, si ndio? Amekuwa na in and off ni nyingi sana. Injuries za hapa na pale.
Au kuna watu wameongezeka wamempunguzia mzigo.
Yeye mwenyewe kajipunguza, yeye kashaongeza uzito, weight yake.
Inawezekana kuna quality imeongezeka kwenye timu, kwa hiyo yeye anakuwa hatazami sana.
Bana wapi kwenye nafasi yake quality gani imeongezeka?
Pacome, Maxi, Chama.
Pacome walikuwa wanacheza wote na Stephane Aziz Ki.
Eh.
Sasa kwani kitu gani ambacho kimepungua pale? Maana Pacome, wakati Pacome anacheza Aziz Ki alikuwa anacheza pia.
Kaongezeka Chama pia. Kaongezeka Dube, Mzize yupo kwenye ubora.
Chama amechukua namba Aziz Ki.
Azizi yupo kwenye fomu, hao wote walikuwa wanasubiri
Ngoja tuulizane swali. Azizi ndio starman wa timu.
Unajiuliza.
Lakini ndio jibu kwamba starman wa timu. Lakini akikosekana yeye kuna shida kubwa kwa Yanga.
Stephane Aziz Ki akikosekana?
Kuna shida kubwa.
Ukijaribu kuangalia Yanga hata kama watashinda, lakini Stephane Aziz Ki bado anahitajika.
Anahitajika, lakini sio kama ilivyokuwa msimu uliopita. Msimu uliopita ilikuwa zaidi anahitajika.
Na ndio nimejaribu kusema hapa Yanga wana timu kwa maana Yanga wana timu ya wachezaji waliokamilika. Anaweza kukosekana mchezaji mmoja lakini Yanga wakawa bora. Lakini uwepo wa Stephane Aziz Ki kwenye timu ya Young Africans, kwenye performance, akiwa kwenye top performance, Aziz Ki hakuna mchezaji ambaye anaweza akamweka bench. Lakini zaidi pia anakuwa threat kwa wapinzani.
Hebu nigusie namba zake kwamba tuone ameshuka sana au inakuwaje au ni
Ni miongoni mwa wachezaji hatari sana. Lakini awamu hii hajahusika hata kwenye magoli 14 mpaka sasa.
Stefan.
Sasa ukijaribu kuangalia takwimu zake hazikupi raha. Stephane Aziz Ki msimu uliopita alifunga goli 20 plus.
Goli 21 top scorer.
Yes. Huko pia akiwa ameassist za kutosha. This time ame relax of course. Kwenye maisha pia kuna muda unabidi upumzike.
Wengine wakusaidia kwenye kufunga funga na kuassist, relax kidogo.
Sema Aziz Ki maisha aliyopata Dar es Salaam yamemchanganya.
kuweteka.
Aziz Ki amekuwa Makmuga. Yule aliyomwimba Alikiba.
We Azizi, haiwezekani unamwe hadi
We Ivory Coast hizi raha unazipata wapi? Chakula huku kizuri.
kitambi kinaanza kutoka sasa hivi.
Sasa hapo nataka uweke clear.
Azizi
Azizi umesikia?
Kitambi kimeota.
Azizi ana goli 7 na assist 7.
Siku 14 sasa. Sasa hajazidi. Hii kichwa iko vizuri kaka.
Ndio nilikuwa nataka tuweke sawa hapo kwa ana goli, ana mchango wa goli 14.
Mimi sasa hivi kichwa changu kigugu.
Alafu anayeongoza mchango kwenye ligi ana mchango wa goli 19.
Ameshapanda ni Dube. Pacome.
Jean Charles bwana.
No, kwa Yanga nani Pacome ana 16, 17 sasa hivi.
Pacome ndio yuko kwenye nanili.
Kwa sababu ana goli 9, ana assist 8.
Kwa Yanga anaongoza nanili Prince Dube kwenye mchango wa magoli mengi.
Yes.
Dube ana goli 12.
kashalingana na Jean Charles Ahoua.
Na kumbuka mchezaji wa Yanga alikuwa ana assist sana. Alikuwa ni yeye pia.
Ameshafikisha na yeye ana dada.
Kwa hiyo kwa Yanga mwenye mchango mkubwa msimuni ni huyu mwamba Prince Dube. Akiwa mchango wa goli 18 mpaka sasa hivi sasa.
Kwa sasa tukubali tu kusema kwamba Wydad Casablanca nao kuna kipindi wanakipitia kigumu, nao wanajaribu kujitafuta.
Anatajwa pia hapo, nimekwambia Farabati anahitaji saini ya Azizi na Raja Casablanca.
Azizi akimchukua akimpeleka kule, mazoezi atakayekula kule baba. Kule hakuna kwenda kwenye basketball. Sijui mara ameenda warehouse Masaki. Sijui mara ameenda pale Superdome.
Kule akienda atakuwa sio star.
Mara kwenye basket atazurura wapi kule? Unajua Waarabu wewe, hela yao, hela ya Mwarabu ili ule lazima uifanyie kazi. Kama Young Africans wamefanya Aziz Ki amekuwa star yani. Aziz Ki kila tukio yupo, mechi ya Simba hata mazoezi anaenda.
Astahili kuwa star.
Aziz Ki. Simba anacheza sijui na timu fulani amekaa pale jukwani.
Kama kiongozi.
Aziz Ki kama kiongozi, yani kuna basketball sehemu ameenda. Kuna mpira wa bao amealikwa ameenda.
Mbona hamchukui Mwamnyeto aende naye kapteni?
Utashangaa. Kwa Stephane Aziz Ki yeye huu mji wake.
Nkane hawamchukui mbona?
Sister. Gari na mafuta kaka.
Eh?
Gari na mafuta full tanki. Sasa mafuta yako ya kuunga unga 20,000 utaenda kuzunga wapi? Nkane. Sasa hiyo ukazunguka wapi Nkane? Wewe Nkane mshahara Aziz anachukua mshahara, unajua Nkane anachukua mara ngapi mshahara wa Aziz Ki?
Eh?
Mara sita bwana.
Mara sita, mara sita tu.
Ah, bwana
Acha mambo yako. Tuondoke hapa.
acha mambo bwana, tunatosha bwana.
Ah, umefika.
Tushamaliza.
Tusalimiane.
Ah, wafunga duka.
Hiki chuma kimekimbia mvua hiki.
Wewe naye bwana, wewe bwana.